Watu washafungua biashara zao, wanafanya biashara zao hapa. Wamefika wakaanza kuvamia. Tumepiga simu Oysterbay, Oysterbay wakaja hapa wakasimamisha hilo zoezi, tuondoke na wale ambao walioletwa kusimamia, sijui ndio wa kampuni gani. Tumeenda kule, wale wenzetu wakarudi huku. Sisi tunamsubiri mkuu wa kituo, anasema anaenda kwenye msiba, tunapigiwa simu huku fujo. Ndio tunarudi tena tunakuta ndio fujo kama hivi, mama yangu kapigwa, huyu ndugu yangu kapigwa, hata hatuelewi mwisho. Na yote taa geni ndo anasababisha matatizo. Taa geni ndo anasababisha matatizo yote, taa geni.
Naomba nikuulize, mgogoro wenu ni wa nini na mnazozana na nani?
Eneo hili tunazozana na Kusena. Huyu Kusena tulimshinda kesi mara mbili mahakama kuu, akaambiwa akate rufaa, hakukata rufaa. Matokeo yake akatumia nguvu ya yule waziri aliyotoka yule nani anamuita Lukuvi, akamwandikia barua kama huyo ndo mmiliki, baada ya kwenda mahakamani
Yaani akamwandika Lukuvi kama mmiliki.
kama yule ndo mmiliki, yani hakufuata ile hukumu ya mahakama. Kwa hiyo Lukuvi akavunja ile amri ya mahakama, akaandika yeye kama huyo ndo mmiliki. Kwa hiyo yule anatumia ile nguvu ya barua ya Lukuvi kututesa sisi.
Na mahakama ilisema nini hapo awali?
Mahakama ilisema sisi ndo wamiliki na hukumu zote tunazo, ila yeye hakukata tena rufaa, anatutesa. Hapa ilikuwa ni nyumba nzima tunaishi humu ndani, hakaivunja yote.